Kikosi cha wachezaji 32 wa timu ya taifa mpira wa magongo kimetakiwa kucheza katika kiwango cha juu ili kufuzu kushiriki kombe la dunia la mchezo huo mwaka huu. Amesemwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye wakati akikabidhi bendera ya taifa kwa kikosi hicho kinachokwenda Namibia kushiriki mashindano hayo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Kikosi cha wachezaji 32 wa timu ya taifa ya mpira wa magongo kikiwa tayari kupokea bendera ya taifa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya Afrika yatakayoanza kutimua vumbi Machi 18 nchini Namibia. Mwenyekiti wa chama cha magongo Tanzania Abraham Sykes anasema kikosi hicho kimejiandaa vyema kutamba katika mashindano hayo, kauli inayoungwa mkono na afisa mkuu wa fedha wa benki ya NMB Waziri Barnabas na meneja mkuu wa Diamond Motors Limited Laurian Martin ambao wamedhamini kikosi hicho.
Nawaombea vijana watakao kusafiri wawe na nidhamu na waweze kuweka jina letu la taifa mbele na wafanye kwa jitihada zao zote.
Huu ni mwanzo, lakini nendeni mkijiona kama ni washindi. Nyie ni vijana, mna nguvu, mkapambane, na kidogo tutakachowapatia ni kama motisha tu, lakini najua makocha na viongozi wote wamewaandaa tayari kabisa kwa ajili ya michezo.
Si shughuli hizi tu za hoki, pia tunasaidia michezo mingine, na ingawa hatupendi sana kujitangaza, lakini ni vizuri kuwajenga timu ndogo, na kadiri wanavyoendelea kukua wataweza kufanya vizuri na kuipeleka nchi yetu hatua nyingine.
Waziri Nape Nnauye anawaasa wachezaji hao kutetea bendera ya taifa kwa kuibuka na ushindi katika mashindano hayo, huku nahodha wa kikosi hicho Eliaza Daniel akisema wamejiandaa kwa vita na watarejea na ubingwa.
Nyinyi nendeni mkijua Watanzania wanawategemea, tuna imani na nyie, puuzeni upya wenu, onyesheni mna uwezo mpaka mmefika hapo, naamini mnaweza, na mkirudi na ushindi nitakuja mwenyewe niwapokee airport kwamba mmerudi na ushindi mzuri. Kwa hiyo nawatakia kila laheri.
Kweli Watanzania naomba watunge mkono, waiunge mikono michezo yetu hii. Yani tupo pamoja nao. Sisi tunawaahidi tunaenda kurudi na ushindi hata kama ni mara yetu ya kwanza.
Mashindano haya ya mchujo ya kushiriki fainali za kombe la dunia la mpira wa magongo yatakayofanyika nchini India mwezi Novemba kwa upande wa wavulana na nchini Chile kwa upande wa wasichana yatashirikisha timu za Afrika Kusini, Ghana, Kenya, Nigeria, Zimbabwe, Botswana, Tanzania, Misri na wenyeji Namibia. Mali Ocheto, TBC, Dar es Salaam.